Star TV imelitembelea jengo hilo ambalo linajengwa eneo la Iwambi jijini Mbeya na kujionea namna ambavyo mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele na ofisi yake wameamua kuwasogezea wananchi huduma hizo. Gaspar Mushi ni meneja wa ofisi ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali Nyanda za Juu Kusini, anazungumzia mradi huo.
Mheshimiwa Abbas Kandoro ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wakati huo alitoa viwanja hivi viko 6, akiwa alivitoa kwa idara ya mkemia mkuu wa serikali, na kwa juhudi za Profesa Samuel Manyele ambaye ndiye mkemia mkuu wa serikali, kwa kuweka utaratibu wa kutumia pesa za ndani, ndio tumeweza kupata jengo hili ambalo limefikia pale lilipofikia, lakini tunategemea siku si nyingi litakamilika.
Hata hivyo, Star TV haikuishia hapo, ikabisha hodi kwa mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Mbeya Dr. Sefu Muhina, ambaye anasema kujengwa kwa ofisi hiyo kutasaidia kuwapunguzia baadhi ya kazi ikiwemo malalamiko ya vijinasaba kwa baadhi ya familia.
Kwa sababu kuwepo kwao hapa hawatazami tu hivyo vinasaba, kwa maana DNA, masampuli yanayoletwa kwa watu wenye uhitaji huo, lakini vile vile wanakwenda kwenye machimbo, kwa sababu mkoa wa Mbeya una machimbo huko Chunya, kwenda kuangalia masuala mazima ya usafi wa mazingira.
Maabara hiyo kwa Mbeya ilianzishwa mwaka 2010 na imekuwa ikitumia baadhi ya majengo ya hospitali ya mkoa wa Mbeya kama sehemu za ofisi yake. Mkakati wa serikali kuwapelekea wananchi wake huduma kwa ukaribu kabisa unaendelea, na hili ni jengo ambalo litatumika kama maabara ya mkemia mkuu wa serikali Nyanda za Juu Kusini, na hivyo wananchi wa maeneo haya watalitumia katika upimaji wa sampuli na mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la kiafya. Kutoka hapa jijini Mbeya, Beni Mwanantala, Star TV.